بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kufika mahala hapa. Lengo na shabaha ni kwa ajili ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama tunavyokariri siku zote kwamba mambo haya ni magumu sana na huwa hayapendwi na nafsi. Inapofikia mahala Muislamu anaacha kazi zake, anaacha mambo yake, anaacha kupumzika, anaamua kuja kukaa darasani kwa ajili ya kujifunza dini, lakini pia kwa ajili ya kupata thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika hii ni neema, anatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hiyo, ili aweze kuongezewa na neema zingine vile vile. Tukiwa tunaendelea kujifunza kitabu cha Al-Usulu Thalatha, leo tutaingia katika Ar-Risalatu Thaniya, risala ya pili. Thalathu masaili, mambo matatu, yajibu ala almuslimi taallumuha, ni wajibu juu ya Muislamu kujifunza, wal amalu biha, na kuyafanyia kazi. Kwa Muislamu anatakiwa kujifunza mambo hayo matatu, lakini pia anatakiwa kuyafanyia kazi. Yani asije akawa amejifunza tu akayaacha hapo, akawa si mwenye kujifunza. Kwa hiyo akawa si mwenye kuyafanyia kazi. Kwa hiyo anatakiwa kujifunza, lakini vile vile anatakiwa kuyafanyia kazi. Muallifu anasema i'lam rahimakallah, jua Allah akuhurumie. Sheikh Fauzan anasema asharhu qawluhu, qawli ya musannif, qawli ya mtunzi wa kitabu, anasema i'lam, jua. Sheikh Fauzan anasema hadhihi alkalima, maneno haya au kalima hii, qulna fima sabaqa, tulisema katika maelezo ambayo yametangulia, annaha kalimatun yu'ta biha lilihtimami, kwamba kalima hii, maneno haya huwa yanaletwa kutokana na umuhimu, bima baadaha, kwa yale yatakayokuja baada yake. Yani kitakachokuja baada yake, jambo hilo ni muhimu sana. Wa maanaha, na maana yake, taallam, jifunze, wafham, na fahamu, watayaqan, na kuwa na yaqini. Qawluhu rahimakallahu, Sheikh Fauzan anasema hadha duaun laka, hii ni dua ya kuombewa wewe mwanafunzi, birrahmati, Kupata huruma za Allah, kupata rehma za Allah. Wa hadha aidan, na hii vile vile, kama sabaka, kama ilivyotangulia, fi anna almuallima, juu ya kwamba hakika mwalimu, yambaghi an yatalattafa ma'al mutaallimi, anatakiwa awe ni mwenye upole kwa yule anayejifunza. Kwamba mwalimu anatakiwa awe ni mpole kwa mwanafunzi wake, asiwe mbogo sana. Japo wanafunzi nao pia ukiwachekea ni shida. Kwa hiyo unatakiwa unakuwa hapo katikati, usiwe mkali sana, lakini pia usiwe ni mpole sana mpaka watakudandia mpaka kichwani. Wanafunzi ni shida hao. Lakini usiwe ni mkali wa moja kwa moja, lakini pia usiwe ni mpole wa moja kwa moja. Wa an yad'u lahu, na anatakiwa kumwombea dua kwa Allah. Wa yuraghibahu, na kumpendezesha aweze kuipenda elimu. Fa inna hadha min a'zami wasaili at-ta'lim, hakika hili ni miongoni mwa njia ambazo zinatumika katika kufundisha. Kuna walimu wengine wanapiga bwana. Mimi na ushahidi wa watu wengi ambao walichapwa madrasa mpaka wakakimbia, hawakurudi tena. Nasema kama hali ndio hii, mimi sitosoma tena, sitaki. Unapigwa hasa mpaka unapoteza network. Na hasa haya mara nyingi yako tahfidh, tahfidh al-Quran. Nani amepitia? Nani amepitia tahfidh akayaona yaliyoko huko kwenye tahfidh? Nani kapitia? Wewe mpitia eh? Umeyaona kukoje huko? Napigwa sasa mpaka unapoteza network kwanza. Nakumbuka kijana wangu nimempeleka Mwanza kwenda kufanya tahfidh. Mnamfahamu eh? Mnamfahamu kijana wangu? Wengine hawamjui. Nimpeleka mwenye kwenda kufanya tahfidh. Amefika, walipofika walikuwa kwa wawili. Wakafanyiwa interview, yeye ndo kadogo dogo, mwenzake mkubwa kidogo. Wakafanyiwa interview. Kwa bahati nzuri sana kwenye ile interview yeye akafaulu interview. Mwenzake ambaye ni mkubwa akafeli interview. Kwa hiyo akaambiwa, bwana wewe rudi tu Arusha, hatuwezi kukupokea. Basi jamaa akawa anafanyiwa sasa utaratibu wa kurudi. Sasa yeye kesho yake sijui ndo alipelekwa kwa mwalimu wa tahfidhi, sijui ni kwa ajili ya kujiandikisha au na nini. Utaratibu ni kwamba ukiingia ofisini pale mwalimu anaingia na viatu, lakini mwanafunzi anatakiwa atoe viatu. Sasa yeye amepelekwa na Sheikh Abdul Basti. Alipoingia Sheikh Abdul Basti na viatu, na yeye akaingia na viatu. Kwa hiyo alipofika pale kwa mwalimu alikula makofi ya kutosha. Wewe mwanafunzi unaingiaje na viatu hapa? Kofi, kofi, makofi. Alipotoka pale akasema, sasa mimi hapa mimi sitopaweza. Mimi bora nirudi na mwenzangu tu. Mwenzangu huyu anayerudi narudi naye, mimi siko tayari. Akanipigia simu. Akaniambia, baba huku mimi sitopaweza, mimi narudi. Nikamwambia sasa unarudi kwa sababu gani? Si ndio umeenda? Siwezi. Huwezi kwa sababu gani? Hanielezi. Ambia bwana mimi huku mimi siwezi kabisa kabisa kabisa. Kwani shida ni nini? Mimi nimesema sitaki, nitumie nauli nirudi. Baadaye nikaona huyu atanisumbua, nikamwambia Sheikh Abdul Basti kwamba hebu tafuta namna ya kumnyang'anya hiyo simu. Kisha mnyang'anya hiyo simu, hizi kelele zote zitaisha. Basi Sheikh akamfuata na akamwonea huruma hata kumnyang'anya simu, akamwambia tu maneno, bwana hapa wanafunzi hawaruhusiwi kukaa na simu. Ukikaa na simu ukija kuonekana utafukuzwa hapa. Kwa hiyo wewe angalia. Akafikiria yeye, baadaye akaichukua simu mwenyewe akampelekea Abdul Basti, akamwambia niwekee. Basi ilipowekwa ile simu kelele zote zikaisha, ndo akaendelea kuhifadhi. Kwa hiyo huko wanapigwa mzee, yani wale hawanaga huruma. Tena waambia walimu wa tahfidhi wengine wanavuta mpaka bangi mwalimu. Yaani haelewi, ili aweze kukushughulikia vizuri avute bangi vizuri. Anakula mrungi mpaka jicho limetoka namna hii. Ndo anahifadhisha Qur'ani huyo. Hana huruma. Yaani anaweza akakupiga mpaka ukaflati hapo chini.
Haitakiwi kwa mwalimu hivyo jamani, mwalimu anatakiwa na huruma na wanafunzi wake. Sawa jamani, eh? Na waombee dua. Na kufanya hivyo ndio shekha anasema ni wasila, ni njia, nyenzo katika kufundisha. Wala yanbaghi lahu an yuqabila almutaallima, na wala haitakikani kwa mwalimu kukabiliana na mwanafunzi bilqaswati, kwa moyo mgumu, kwa moyo msusuavu, kwa ususuavu wa moyo, wa shiddati, na ukali, walghilza bimaana wahid, kwa ukali, ashidda yani ukali, walghilza, unaweza kusema ukali, ukatili, yote sawa. Lianna hadha yunfiru anil ilmi, kwa sababu kitendo hicho kinakimbiza watu na kujifunza elimu. Na hii ni kweli kama nilivyotangulia kuambia, kuna watu mimi nawafahamu walikimbiaga kabisa madrasa kwa sababu ya kuchapwa. Unakwenda madrasa unachapwa mafimbo namna hii bwana, haiwezekani. Sasa mwalimu yeye anaangalia namna alivyojifunza, namna alivyokuwa anapigwa na yule mwalimu wake kule. Wale walimu wa zamani walikuwa wanapiga mzee, hata dini yenyewe walikuwa hata hawaijui vizuri, lakini hicho alichokifahamu kidogo, haki ya Mungu, ukienda pale ukikosea kidogo, fimbo ambazo unazipata unapigwa fimbo za kutosha. Kwa hiyo anakumbuka namna alivyokuwa anachapwa yeye, anataka alipizie kwa wanafunzi wake, na yeye anakupiga hivyo hivyo. Kwa watu wengi wameacha kujifunza dini kwa sababu ya fimbo. Thumma hadha aidan, kisha hili vile vile yadullu ala nushi, linafahamisha juu ya kupeana nasaha, juu ya nasaha mina shaykhi rahimahullahu ta'ala, nasaha zinazotoka kwa shekhe Allah mhurumie. Wa annahu yuridu nasihata, kwamba yeye anataka kuwapa wanafunzi nasaha, wal manfaa, na anataka kuwapa wanafunzi nini? Manufaa. Wataujiha, na kuwapa wanafunzi maelekezo as-sadida, maelekezo ambayo yamenyoka yako sawa sawa. Wa qawluhu, na qawli ya muallifu, annahu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, kwamba ni wajibu juu ya muislamu mwanaume na muislamu mwanamke, taallumu hadhihi almasail athalathi, kujifunza haya mambo matatu, wal amalu bihinna, na kuyafanyia kazi. Asharhu, Sheikh Fauzani anasema qawluhu annahu yajibu, alwujubu ma'rufun inda alusuliyin, ma'ruf yani wajibu, alwujubu wajibu, ma'rufun unafahamika, inda alusuliyina, kwa watu wa usulu. Sawa jamani, eh? Watu wa usulu wanafahamu. Ukimwambia kwamba jambo hili ni la wajibu, anajua kwamba kinachokusudiwa ni nini. Walwajibu huwa shay'u alladhi la budda minhu, wajibu ni jambo ambalo hapana budi lipatikane, ni lazima liwepo. Waqad arrafahu alusuliyuna, na hakika wamelifahamisha, wameleta taarifu wamelifahamisha watu wa usulu biannahu, kwamba wajibu ma yuthabu fa'iluhu, ni jambo ambalo hupewa thawabu, hulipwa thawabu mfanyaji wake, wa yuaqabu tarikuhu, na huadhibiwa mwachaji wake. Mtu akifanya jambo la wajibu anapata nini? Thawabu. Na akiacha jambo la wajibu anapata nini? Anapata dhambi na ataadhibiwa. Wa aslu lwujubi fi lugha, na wajibu anasema na asili ya wajibu, asili ya wajibu kilugha, anasema athubutu wal istiqraru, ni kuthibiti na kutulia. Athubutu wal istiqraru ni kuthibiti na kutulia. Yuqalu, husemwa wajaba kadha, ay thabata, kimethibiti, wastaqarra, na kimetulia. Qala ta'ala fil buduni, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusiana na ngamia, ngamia wa hija yule, anasema fa idha wajabat junubuha, na pindi wanapoanguka wakatulia kwa ubavu wake. Na pindi ngamia anapochinjwa akaanguka na akatulia kwa ubavu wake, ai saqatat, yani atakapoanguka ngamia, ala al-ardhi, juu ya ardhi, wastaqarrat, na akatulia, maitatan, akiwa amekufa, baada tadhkiyatiha, baada ya kuchinjwa, fakulu minha, kuleni kwa huyo, kuleni huyo ngamia, kuleni sehemu ya huyo ngamia, wa at'imu, na lisheni au ambao wametajwa hapo mbele ya aya, walisheni maskini yani. Kwa hiyo alikuwa anakuambia kwamba wajabat, wajabat, kwamba atakapoanguka na kutulia, istaqarrat. Sawa jamani, eh? Faqauluhu, kauli yake mtunzi aliposema yajibu, aliposema yajibu, mtunzi wa kitabu aliposema yajibu, asema yadullu ala anna al-amra, inafahamisha kwamba jambo hili laisa min babi al-istihbabi, si katika mlango wa mambo yanayopendezeshwa istihbabu, si katika mambo ambayo ni ya hiari, si katika mambo ambayo ni ya suna, kwamba man shaa faala, anayetaka atalifanya jambo hilo, wa man shaa taraka, na anayetaka ataliacha jambo hilo. Bal al-amru min babil ilzami, bal jambo hili ni katika mlango wa kulazimika au wa kulazimishwa au wa ulazima, ni katika mlango wa ulazima. Ulazima huo unatoka kwa nani? Min Allahi subhanahu wa ta'ala, unatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa hadha al-ijabu min qibali sheikh, wajibu huu sio kwamba unatoka kwa shekhe, wa innama huwa min qibali la, na si vinginevyo wajibu huu unatokea upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fima anzala fil kitabi wa sunna, katika yale aliyoyateremsha katika kitabu na sunna, min ilzami alibadi, katika kuwalazimisha waja, bihadhihi almasaili, kuhusiana na masala hayo, kwamba ni masala ambayo ni ya msingi, ni masala ambayo ni ya lazima. Qauluhu yajibu ala kulli muslimin wa muslima, kwamba ni wajibu juu ya muislamu mwanaume na muislamu mwanamke. Ay yajibu ala kulli dhakarin, ni wajibu juu ya kila mwanaume, wa untha, na mwanamke, minal muslimina, katika Waislamu, sawaun kanu ahraran, sawa sawa wakawa walikuwa wako huru, au abidan, au walikuwa ni watumwa, au dhukuran, au wakawa ni wanaume, au inathan, au wakawa ni wanawake. Lianna almar'ata, kwa sababu mwanamke, tushariku rajula, hushirikiana na mwanaume, fi kathirin min alwajibati, katika mambo mengi ya wajibu anashirikiana na mwanamke na mwanaume. Illa ma khassahu dalilu birrijali, isipokuwa katika jambo ambalo dalili imemuhusisha mwanaume, kwamba jambo hili anatakiwa kulifanya mwanaume tu. Kuna dalili hizo ambazo zimehusisha baadhi ya mambo kwa wanaume peke yao pasina ya wanawake. Fa innahu yakhtasu bihim, hakika jambo hilo litakuwa ni mahususi kwa wanaume. Mithlu wujubi salati aljamaa, mfano wa wajibu wa kuswali swala ya jamaa msikitini, fil masajid, msikitini. Wa salatu aljumaa, na uwajibu wa kuswali swala ya Ijumaa. Wa mithlu ziyarati alquburi, na mfano wa kuyatembelea makaburi. Fa innaha khaswatun birrijali, mambo hayo ni mahususi kwa wanaume. Wa mithlu aljihadi, na mfano vile vile wa jihadi fi sabilillahi, katika njia ya Allah. Fa innahu khasun birrijali, mambo hayo ni mahususi kwa wanaume. Kwa hiyo mwanamke si lazima kwake yeye kwenda kuswali jamaa msikitini. Mwanamke si wajibu kwake yeye kwenda kuswali swala ya Ijumaa. Mwanamke si wajibu kwake yeye kuchukua silaha na kuingia vitani, si wajibu. Haya ni mambo ambayo ni wajibu kwa wanaume wa Kiislamu. Fama dalla dalilu ala ikhtisasihi birrijali, katika mambo ambayo imefahamisha dalili juu ya kuhusika jambo hilo kwa wanaume, fa innahu yaktasu bihim, Hakika jambo hilo itakuwa ni mahususi kwa wanaume. Wa illa, na kama si hivyo, fa innal asla, hakika asili ya mambo, anna rijala wan nisaa, hakika wanaume na wanawake, sawaun, wako sawasawa, fil wajibati, katika mambo ya wajibu, watajannubu almuharramati, na wako sawasawa vile vile katika kujiepusha na vitu vilivyokuwa vya haramu, wasairu takalifi, na bakia ya ibada zingine ambazo zinawalazimisha. Wa min dhalika, na miongoni mwa ibada hizo zinazowalazimisha watu wote mpaka mwanamke, anna taalluma alilma, hakika kujifunza elimu, wajibun ala rijali wan nisai, jambo hili ni wajibu kwa wanaume na wanawake. Li'annahu la yumkinu ibadatu Allah, kwa sababu haiwezekani kumwabudu Allah jalla wa ala, allati, ibada ambayo khalaqana min ajliha, Allah ametuumba kwa ajili ya ibada, illa bitaallumi ilma, isipokuwa kwa kujifunza elimu, illa bitaallumi ilmi, isipokuwa kwa kujifunza elimu, alladhi na'rifu bihi ibadata rabbina, elimu ambayo tutajua kwa kupitia ibada hiyo, tutajua kwa elimu hiyo ibada ya Mola wetu, namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kufanya ibada, ni lazima asome ajue namna ya kumwabudu Allah. Mwanamke anatakiwa kufanya ibada, kwa hiyo ni lazima asome ajue namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Fahimtum? Na nyinyi ikifikia mahala mnataka kuoa, mnatakiwa muoe watu wataalamu bwana, wanaofahamu dini. Ha? Wengine wanasemaga bwana, hao waliosoma wanasumbua. Wacha wasumbuliwe. Anakwambia kupika sio haki yangu. Nipikie bwana. Mwanamke huyo anakwambia nipikie. Ha? Si utapika? Sangiro. Yeye umemleta kwa ajili ya kazi moja tu, sio kupika. Yeye kazi yake ni moja tu. Yeye kazi yake ni moja tu mzee, sio kupika. Kupika ni kazi yako. Au kufua nguo, kufua nguo ni kazi yako, kwenda kuchota maji ni kazi yako. Kwa hiyo wewe unatakiwa ufue nguo zako, mfulie na yeye, umpikie chakula ale. Fahimtum? Lakini mambo mengine huwa yanaendana na urf. Sheria imeipa urf nguvu kwa kiasi fulani. Tukisema urf, si mnajua maana yake? Yaani namna watu wanavyofahamu, jamii inavyofahamu katika baadhi ya mambo ndio inaitwa urf. Urf ni namna jamii inavyoelewa. Jamii yetu inaelewaje kuhusu kupika? Ni kazi ya nani? Hiwa ndio jamii inaelewa hivyo, ndio urfu hiyo. Kwenda kuchota maji kule kijijini, watu wanaendaga kuchota maji, unaweka maji kichwani mzee, unatembea kilomita kadhaa kuyatoa maji huko mbali, unapeleka nyumbani. Urfu kule nyumbani, urfu kule nyumbani, watu wanaelewa kwamba anayefanya kazi hiyo ya kuchota maji akaweka maji kichwani ni nani? Mwanamke. Urfu inavyofahamika, anayefua nguo zote ziwe za kwake na za mume wake ni nani? Mwanamke. Hii ni urfu. Kwa hiyo hapa urfu tutaipa nafasi yake, apike bwana. Kama atakuwa ni mgonjwa basi ni mambo mengine, utamsaidia, lakini sio kukwambia kwamba mimi hujanileta hapa kwa ajili ya kupika. Ukiniambia nipike, nipe dalili kwenye Qur'an, nipe dalili kwenye Sunna. Hebu niambieni jamani, nani ana dalili hapa kwamba dalili inamwambia kwamba kupika anatakiwa akupikie yeye, sio wewe umpikie yeye. Mimi siwezi kukupikia, na ukinilazimisha nipe dalili, si msomi. Kuna aya ambayo utamletea? Aya ipo? Hamna inayomlazimisha yeye akupikie wewe, au aya inayosema kwamba anatakiwa akufulie nguo zako. Hakuna aya wala hakuna hadithi. Sana utakuta hadithi ambazo zinaeleza mtume alikuwa anaisaidia familia yake. Kuna hadithi inasema hivyo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, katika nyakati zingine fi inasemaje hadithi? Fi mihnati ahlihi, alikuwa mtume anaihudumia familia yake, anawahudumia wake zake. Yaani kazi ya nyumbani hii, maana unaweza ukaanza kuleta taawili, alikuwa anawahudumia kwenye nini? Unaweza ukaanza kuleta taawili zako katika mambo tu ya kawaida ya nyumbani. Akune nazi, apulize moto, atengeneze moto hapo, aweke chungu jikoni, wa hakadha. Ikifika wakati wa swala anaacha mambo yanaendelea, anaenda kuswali. Fahimtum? Kwa hiyo hakuna aya, hakuna hadithi ambayo inamlazimisha mwanamke kukupikia wewe au kukufulia nguo zako. Hamna. Nani anayo? Kisanguro unayo? Unayo? Haya, tuletee bwana.
Ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Hii wa rahma si wote lazima tuhurumiane.
Hiyo haiingii hapo. Na ukiingiza hapo, ina maana tayari wewe unakubali kwamba kuna wakati mwingine unatakiwa umuonee huruma umpikie, na wakati mwingine yeye akuonee huruma na wewe na yeye akupikie. Kwa hiyo hapo mtakuwa mnapokezana, ndio huruma hiyo. Kwa hiyo ukikubaliana na hilo umekwisha. Akileta dalili hiyo amekwisha huyu. Kwa hiyo mambo mengine tunaangalia na urf. Mambo mengine tunaangalia na nini? Na urf. Jamii inaelewaje kuhusiana na mambo haya? Ndio hii nawaambia kwamba watu wanapooa wasomi wanapelekeshwa na inafikia watu wanaogopa kuoa wasomi. Kuna shekhe alioa mke wake akawa anamsaidia baadhi ya kazi. Jamii ilipoona namna hii, huyu shekhe amesoma dini alafu ndio anakaa jikoni anapika. Kama dini ndio hii na dini inaelekeza hivi, mimi siendi kusoma hiyo dini. Watu wakakataa kwenda kusoma dini. Kama nitasoma alafu ni mimi nije niwe namtumikia mwanamke, nampikia, nimfulie nguo za watoto zile nepi nifue. Kama kusoma ndio kuko hivi, mimi sitaki kusoma hiyo dini. Kwa wakati mwingine unaweza ukaharibu dini, unawakatisha watu tamaa, kwa sababu urfu jamii inavyoelewa haielewi hivyo. Fahimtum? Kwa mambo mengine hata mwanamke ambaye umemuoa anatakiwa ajue kwamba kuna kitu kinaitwa urfu, asije akakufanyisha kazi ambazo kwanza jamii itakudharau kabisa. Jamii itakudharau. Ile shekhe gani bwana anakaga jikoni anapika? Shekhe gani bwana yule anafuaga nepi za watoto? Shekhe gani huyu bwana? Huyu atatuswalisha huyu? Haifai kabisa hata kutuswalisha huyu. Kwa hiyo wakati mwingine tuangalie nini? Urf. Sawa jamani eh? Kwa hiyo nasema kwamba ni vyema ukaoa mwanamke ambaye anajua dini, anajua namna ya kufanya ibada, namna ya kufanya mambo yake ya kheri. Usikimbilie yule ambaye hajui kitu ili uje umkandamize. Haifai. Sasa atakuwa hajui hata kujistiri, hajui swala, hajui nini. Mimi naweza nikasema sisi ndio watu wa kwanza kuanza kuleta wasichana pale Majengo. Baada ya kuliona hili kwamba mwanamke naye anatakiwa asome, watu wa kwanza kabisa kuanza kuleta wasichana kuja kusoma pale Majengo ni sisi, au niseme ni mimi hapa. Kwanza kabisa. Kama tunatakiwa tuje tuoe watu waliosoma, alafu wenyewe hapa hawapo, hawasomi, huyo msomi utakuja kumpatia wapi? Tulikwenda tukawatorosha wasichana huko kijijini huko, kwa sababu wazazi hawataki. Mwanamke anasoma dini, akisoma atakuja kuwa imamu kwenye msikiti gani?
Jamani, sio lazima awe ni shekhe msikiti fulani, awe ni khatibu msikiti fulani, ajue tu namna ya dini yake na namna ya kulea watoto wake. Haiwezekani bwana. Kwanza hata wanaume wenyewe tulikuwa tunatoroka. Tulikuwa tunatoroka. Yaani ukishatoroka utajihudumia wewe mwenyewe. Kwa hiyo hata watoto wa kike tulianza kuwatorosha. Njooni msome dini. Wanatafutiwa kwenye majumba ya watu kule, wanakaa wanasoma dini mpaka leo suna hii inaendelea mashallah, tunashukuru sisi ndio waanzilishi wa hii suna. Kwa hiyo hawa wanaosoma hawa oeni. Msiwaache wakaolewa na wa jamaa wale wa bodaboda kule.
Hawataki.
Wewe mnatakiwa sasa na nyinyi mnakwenda vizuri. Nyinyi mnakuwa wakorofi darasani, mnaonyesha ukorofi, mnawatishia maisha. Lakini ukienda vizuri, mbona kuna watu wanaoaga hapo hapo chuoni, wanafunzi wanaoana tu, yaya mbona yapo?
Watu wa shamba shamba ndio wanaolewa.
Tumieni maneno mazuri. Unashindwaje bwana wewe nani Kisangiro? Kweli unashindwa kupiga sound mpaka ukakubaliwa, unashindwa. Sasa utaoa mtu ambaye hajui swala, hayo utakaa naye vipi sasa? Haswali. Na wewe kusema kwamba utamfundisha ni kitu ambacho hakiwezekani. Hakiwezekani. Kukaa kumfundisha mke kumfundisha mume au mume kumfundisha mke ni kitu kimoja kigumu sana.
Inawezekana.
Ay. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kuna jamaa alileta malalamiko, mimi nataka kumfundisha mke hapa, lakini ukianza kumfundisha fundisha mara anaanza kukuleteletea mguu. Na kisha kuleteletea miguu yake ndio kusoma ndio kunaishia hapo hapo. Hawa wanaosoma hawa tuwafundisha na waolewa na wao vijana wa kisuna. Wanakuja kuolewa wengine na makhurafi bwana. Kuja kuolewa na masufi. Kuja kuolewa na mijamaa ya bodaboda haina hata dini. Bora hata awe ni bodaboda lakini mwenye dini. Mijamaa ambayo hata swala haiswali kabisa. Amemchukua siku mbili tatu, anaanza kuingiza ingiza maneno, mara amekubaliwa, mara ameoa kweli. Sasa kama jamaa bodaboda anaweza akapiga saundi akakubaliwa, sio unashindwaje si? Sangiro utashangaza dunia kabisa. Jamaa bodaboda kweli ambaye hana aya, hana hadithi. Wewe una aya, una hadithi. Yeye anakwenda anapiga saundi, anachukua mwanafunzi pale majengo.
Sasa naamini kuwa yeye ana pesa, mimi sina.
Hapana. Piga maneno vizuri, aya na hadithi. Wala sio kumdanganya, mpe tu aya na hadithi vizuri tu, hamna haja ya kumdanganya, mweleze ukweli. Inshallah iko siku atakubaliana na wewe. Ukiona hawa hapa wanakuzingua, jitolee mhanga, kachukue kijijini, leta aje asome hapa. Japokuwa kuna watu wengi walileta na wakanyang'anywa. Tena msichana anamwambia we sema gharama zako zote tangu umenileta hapa nikulipe. Anaongea jeuri kweli. Wengi katika watu ambao walituiga sisi wakaenda wakaleta na wakanyang'anywa. Hivi hivi anaona jamaa anataka kujinyonga. Hivi kweli huyo mtu niliyokwenda kumtafuta mimi kijijini leo ananijibu maneno haya? Anakwambia sema gharama zako ulizotoa, sema mimi kuolewa na wewe sitaki kabisa. Sema gharama zako. Fahimtum? Kwa hiyo kujifunza ni lazima, ni wajibu kwa mwanaume na kwa mwanaume na mwanamke. Ni vizuri ukaoa mtu ambaye anafahamu dini, anajua namna ya kumwabudu Allah, anajua namna ya kujitoharisha, anajua namna ya kutawadha, anajua dini kwa ujumla. Mambo mengine mtavumiliana. Sawa jamani eh? Kwa hiyo anasema fahadha wajibun ala rijali, jambo la kujifunza dini ni wajibu kwa wanaume, wanisai, na ni wajibu kwa wanawake, an yataallamu umura dinihim, kujifunza mambo yanayohusiana na dini yao, la siyaman, hasa hasa umurul aqida, mambo ya kiitikadi. Itikadi katika vitu vya kimsingi sana ni itikadi. Mtu asome itikadi, afahamu itikadi yake, wanaume na wanawake.
Lakini kuna kauli mbaya ambayo huwa mimi napenda kuitolea mfano. Kauli hii ni mbaya sana. Jamii inaelewa ya kwamba mwanamke hanaga dini. Jamii inasema maneno haya: dini ya mwanamke ni huko atakapokwenda, huko atakakokwenda atafuata dini ya huko. Ndiyo maana leo hii kuna mabinti wa Kiislamu wanaolewa na manaswara. Manaswara wanakuja wanachukua mabinti zetu kabisa. Au wengine ni washirikina wanakuja wanaoa mabinti wa Kiislamu. Watu wakiwa wanajua ya kwamba mwanamke hana dini. Tunasema kwamba sheria ya dini inasema kwamba mwanamke anatakiwa kuwa na dini. Kwa mnaposema mwanamke hana dini, mnaruhusu kwamba wanawake waendelee tu kukaa bila dini na waolewe na yeyote atakayekuja, hata kama ni mnaswara. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha jaakum man tardawna dinahu wa khulquhu fazawijuhu, akikujieni mtu ambaye mkaridhia dini yake na mkaridhia na tabia yake, basi muozesheni. Hii inaonyesha, hadithi inaonyesha ya kwamba mwanamke anatakiwa awe ana dini, na anapoolewa aolewe na mtu mwenye dini. Kwa vigezo vya kukubaliwa posa yako Kisangiro, vigezo alivyovieleza Mtume hapa ni vingapi? Vingapi jamani? Viwili tu. Ni dini na nini? Na tabia. Mambo mawili tu. Lakini leo hata Waislamu wajanja wajanja wengi wanakwenda na wanapewa wanawake, lakini ukija kumwangalia hana dini. Ukija kumwangalia tabia yake ni mbaya. Mambo haya ni ya msingi sana kwenye mtu anapoleta posa. Mambo haya mawili ni muhimu sana, dini. Na tunaposema dini inatakiwa iangaliwe akida yake, akida yake, dini yake, nani, akida yake ikoje, iko sawa sawa? Usije ukaozesha Shia, usije ukaozesha Sufi, usije ukaozesha sijui akina nani, watu wenye itikadi mbovu mbovu, ukaenda ukampoteza binti. Lakini pia watu waangalie tabia. Unaweza ukawa na dini lakini tabia hauna. Unaweza ukawa na dini lakini tabia yako sio nzuri. Inawezekana? Inawezekana au haiwezekani? Inawezekana. Jambo ambalo amelizungumza Mtume linawezekana. Mtu akawa na dini, anaswali swala zote tano, lakini tabia yake ni mbaya. Mfano, kuna dada mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi kuna watu wameniposa. Akawataja, fulani kaleta posa, na fulani akaleta posa, na fulani akaleta posa. Unanishauri nikubali posa ipi kati ya hizi posa ambazo zimekuja? Mtume akamwambia, ama fulani huyu uliomtaja huyu mimi sikushauri uolewe naye, huyu tabia yake sio nzuri. Huyu bwana fimbo yake haitoki hapa, fimbo yake haitoki begani. Maulama wakafasiri maneno haya Mtume, wengine wakasema ni kwa huyu bwana ni kwamba anasafiri sana. Na zamani ilikuwa mtu ukitaka kusafiri lazima fimbo, utoke na fimbo. Ukitaka kusafiri kutoka kijiji hichi na kwenda kijiji kingine unabeba nini? Fimbo. Kwamba huyu jamaa ni msafiriji sana, kwa kusafiri kwake huyu atakuja kukutesa kwa safari zake. Wengine wakasema hapana, maana yake ni kwamba jamaa anapiga sio mchezo, utakwenda kupata shida kwa tabia yake ya kupiga fimbo. Aisee, kuna watu wanapiga wanawake. Allahu akbar. Hamjai kuona mwanamke anapigwa mpaka anazimia? Fimbo hizo mzee, jamaa anapiga hiyo. Na haya mambo bado yako hasa vijijini. Piga kweli. Kwamba Mtume akamwambia huyu sikushauri uolewe na huyu, utakuja kuteseka. Kama ni mpigaji utakwenda kupigwa sana, usiolewe na huyu. Lakini ni sahaba, anaswali, ni mtu mzuri, ni Muislamu, lakini ana katabia chake tu kabaya kabaya cha kupiga. Ama huyu pia sikushauri uolewe naye kwa sababu huyu ni mchoyo sana, bakhili, utakuja kupata shida kwenye matumizi. Leo katika jamii kuna watu mtu anaacha matumizi nyumbani, wanaita kodi ya meza, anaacha shilingi 1000. Mwambia mke wake, bwana hiyo hapo wote angalia angalia mwenyewe.
Hiyo hiyo 1000 au hata kama ni 2000 ndio ya kula asubuhi, ndio ya kula mchana, ndio ya kula mpaka usiku. Wakati mwingine haachiwi hata kidogo. Mwambie bwana wewe angalia angalia. Sasa huyu mwanamke ataenda kuangalia angalia wapi? Ataenda kuangalia angalia kwa wanaume wengine. Kama hujampa ataangalia kwa wanaume wengine. Unamtuma huko sasa. Leo ni wanawake wangapi wanafanya kazi ya kufua suruali za watu wengine ili aweze kupata chakula, kwa sababu mume wake hatoi matumizi. Ili aweze kupata chakula yeye na watoto wake, anakwenda kufua suruali za wanaume wengine. Sasa huyu jamaa anayeruhusu mwanamke asiye kwenda kufanya kazi ya kufua suruali za watu wengine, sasa huyu si mweu kweli? Mwanamke wako anakwenda kufua suruali za watu. Kwa Mtume akamwambia usiolewe na huyu, huyu ni bakhili. Utakwenda kuteseka, tabia yake ni ngumu ngumu kwenye upande wa matumizi. Kuna watu hawana huruma, yani hajui familia yake imekula au haijala. Anatoka anaenda zake wala hata halijali. Wale wasile watajua wenyewe, yeye akifika mjini anaweza kanunua chips yake akala na akashiba. Lakini huku familia inateseka huku nyumbani. Mtume anamwambia usiolewe na huyu, utakuja kuteseka, ni bakhili. Hao mabakhili mpaka leo si wapo. Sasa wewe umeoa juzi, usilete ubakhili wako sasa. Alo juzi hapa ni mtu mmoja tu. Alo juzi hapa ni mtu mmoja tu. Usiwe bakhili kwa mke wako bana. Mke wako anatakiwa furahi, mpe matumizi, lakini kwa kadri al-imkani. Yani wakati mwingine mtu anaweza akaingia madeni kwa sababu ya kumpenda mke wake, anataka hichi, anaenda anakopa, anataka hichi. Tunakusudia tu yale mambo ya msingi, matumizi yake ya kimsingi. Sio akiona toleo hili la kanga limetoka anataka, akiona lingine limetoka anataka. Sasa wewe mambo ya kanga utayaweza wapi bwana? Lakini yale matumizi tu ya kimsingi kwamba apate chakula chake, apate chai yake, apate mafuta yake ya kujipaka vizuri. Sio unarudi nyumbani akikwambia salamu alaikum, yani mkono ni kama yule unakatwa. Umekomaa. Hata mafuta hamna. Mtume akamwambia na kushauri nenda kaolewa na fulani. Nenda kaolewa na fulani, huyo ni mtu mzuri. Ana dini na ana tabia nzuri. Kwa mtu kuwa na tabia mbaya, tabia ngumu ngumu, ni maumbile tu, yawezekana mtu ndio yuko hivyo, ameumbwa na Allah hivyo. Na dini haimbadilishi, abadiliki. Ana dini kweli, lakini ana tabia hizo ngumu ngumu. Lakini pia bwana, usipige mke wako bwana. Usipige bwana. Mmekosana basi utarekebisha kwa kadri inavyowezekana, lakini mambo ya kupigana na kutiana nani mbaya. Lakini pia kuna wanaume pia wanapigwa na wake zao. Siku moja nilimwambia Kisangiro, katika watu watakao kuja kupigwa ni wewe. Maana yeye ni mbishi. Kamia katika watu watakao kuja kupigwa ni wewe. Mimi niliwahi kupanga nyumba moja Moshi, mwanamke anapiga mwanaume sio mchezo, na akitaka kumpiga kwanza anafunga mlango kwa ndani ili msiingie. Sasa namwambia unajiaminije? Siku moja namwambia, unajiamini vipi mpaka unafunga na mlango? Anambia huyu haniwezi. Huyu unafunga mlango unasema najiamini kwamba huyu haniwezi. Sasa jamaa atadundo hapo, jamani na uawa, jamani saidieni. Utakusaidiaje mlango umefungwa kwa ndani sasa? Unadundwa na mwanamke mzee. Lakini kama angekuwa na dini, si angekuwa tena akahuruma kidogo? Hata kama niko kudunda basi atakudunda kidogo. Yaani huyu anapiga hasa mpaka wewe unaenda kwa mtu ambaye hana dini, wengine wanahangaika mpaka anataka kumbadilisha mnaswara. Ngoja nimbadilishe dini huyu niweze kumuoa. Unaingia kwenye matatizo makubwa sana. Tafuteni wanawake ambao wanafahamu dini, wanajua dini, msiwaogope. Sema naye. Msiwaoga. Sawa jamani? Naam. Kwa hiyo mambo ya aqida, mwanamke kusoma akajua dini yake, akajua msimamo wake, ataepukana na mambo mengi. Hivi sasa mambo yaliyoko huko mitaani ni mengi. Yaani wasiokuwa Waislamu wanatafuta kila siku, wanatafuta namna ya kuwapotosha. Utakuta huko mtaani kuna mavikoba. Mwanamke atajiunga na kikoba hichi, na ndani ya vikoba hivyo kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na wanachangiana katika mambo yao mbalimbali. Kwa utakuta mke wako anachangia mpaka misalaba.
Tunataka kwenda kutengeneza msalaba tuweke pale bwana, tunataka mchango hapa. Tunataka kwenda kujengea makaburi, nahitaji mchango bwana. Watu wanatoa mchango kwenye mambo kama hayo. Lakini kama ana akida sahihi, hawezi kukubaliana na mambo kama hayo. Fahimtum? Lakini pia ndiyo mama wa watoto wako atakayekuja kuwalea watoto wako katika dini kiitikadi. Kama ana itikadi mbovu, wewe unajidai una itikadi nzuri, itakuja kufikia mahala utakuja kujikuta huko peke yako na dini yako, watoto wote wako na mama kwenye msimamo ambao ni mbovu. Kauluhu, kauli yake mtunzi wa kitabu aliposema thalathu masail, nasema at-taallumu huna maanahu, kujifunza hapa maana yake at-talaqi anil ulamai, ni kupokea elimu kutoka kwa maulama. At-talaqi, kupokea elimu, anil ulamai, kutoka kwa maulama. Walhifdhu walfahamu walidraku, na kufahamu, na kuhifadhi na kufahamu na kuidiriki elimu ilivyo. Hadha huwa taallumu, huko ndio kujifunza jamani. Laisa almuradu mujarradu qiraati, na sio makusudio mtu kusoma tu, mujarradu qiraa, yani kusoma tu, au mutalaa hurra, au kutwalii kiuhuru. Kutwalii, si mnajua maana yake? Kutwalii, kusoma kiuhuru. Unachukua kitabu hichi unasoma, unachukua hichi unasoma, unachukua hichi unasoma. Yani kuna uhuru yani wa kusoma hata kwenye dini. Fahimtum? Kama yusamunahu hadha, kama watu wanavyoita kwamba elimu huru, laisa taalluman, huko jamani sio kujifunza. Innama taallumu, hakika kujifunza, huwa talaqi an ahli alilmi, ni kupokea elimu kutoka kwa watu wenye elimu. Maa hifdhi dhalika wa fahmihi, pamoja na kuhifadhi elimu hiyo na kuifahamu, wa idrakihi, na kuidiriki hiyo elimu tamaman, kwa ukamilifu kabisa. Hadha huwa taallumu sahihu, na huko ndio kujifunza ambako ni sahihi. Amma mujarradu alqiraa, ama kusoma tu, walmutalaa, na kufanya mutalaa tu, fa innaha la takfi fi taallumi, haitoshi mtu kuitwa kwamba anajifunza. Wa in kanat matluba, pamoja na kwamba hilo la kusoma na kufanya muraja ni jambo ambalo linatakiwa, wa fiha faida, na ndani yake kuna faida, lakinaha la takfi, lakini haitoshi. Wala yakfi al-ikhtisaru alaiha, na wala haitoshi wewe tu kujisomea somea mwenyewe vitabu, hiyo haitoshi. Wala yajuzu atatalammadhu, wala haifai kujifanya wewe ndio mwanafunzi, yani wewe ni mwanafunzi na wewe ndio mwalimu. Ala alkutubi, mwanafunzi wa kusoma vitabu, kama huwa alwaqi'u fi hadha alwaqti, kama inavyotokea katika wakati huu. Lianna atatalammadha, kwa sababu kujifunza ala alkutubi, kwa kusoma tu vitabu, hauna mwalimu yani wewe unajifunza tu vitabu wewe mwenyewe. Ala alkutubi, kujifunza vitabu, khatirun jidda, jambo hili ni hatari sana. Yahsulu minhu mafasidun, hupatikana kwa kupitia elimu hiyo uharibifu. Wa taalum adarru min aljahli, na kujifunza kwa utaratibu huo, wa taalum, na kujifunza kwa utaratibu huo, adarru, kuna madhara makubwa zaidi, min aljahli, kuliko ujinga. Lianna aljahila, kwa sababu mjinga, yaarifu annahu jahil, anajua kwamba yeye ni mjinga, wa yaqifu inda haddihi, na anasimama pale ulipofikia ujinga wake, anasimama katika mpaka wake. Akiambiwa fanya jambo hili, mi sina elimu na jambo hili, anasimama hapo. Lianna almutaalima, kwa sababu mwenye kujifunza hivyo kwa kujisomesha yeye mwenyewe, yara annahu alimun, anajiona kwamba yeye ni mtaalamu mjuzi. Fayuhillu ma harrama Allahu, anahalalisha aliyoyaharamisha Allah.
Wayuharrimu ma ahalla Allahu, na anayaharamisha aliyoyahalalisha Allah. Wayatakallamu, na anazungumza bila uoga. Wayaqulu ala Allah, na anasema kwa Allah bila ilmin, bila ya elimu. Falmas'alatu khatiratun jidda, mas'ala haya ni hatari sana. Nakumbuka katika miaka ya hapa nyuma 2010 na kitu hivi, kuanzia 2014, 2013, 14. Wakati huo sijajua kama mlishakuja hapa Arusha au mlikuwa bado. Kuna vijana ambao walikuwa wanajiita kufuru taghuti. Sheikh alikuwepo huyo. Hawa kufuru taghuti hawa ni watu ambao walikuwa wanajisomesha na wakati mwingine wanasoma kwa kupitia kaseti. Wakati huo kulikuwa na kaseti, kanda zile unaweka kwenye redio, unasikiliza, anasikiliza mpaka mwisho, tayari anatoka na msimamo. Leo nimesikiliza bwana, leo tunaambiwa ni 1 2 3 4 5. Wale vijana bwana wakawa wana shida hapa mjini. Mashekhe wakajaribu kuwatahadharisha, wakawaambia mashekhe, tutaanza na nyinyi, maana nyinyi ni waoga sana, tutaanza kuwakata shingo zenu. Mashekhe wakawaambia, jamani, hivi mnavyofanya mambo hayaendi hivyo. Sema tufanyeni mdahalo. Tunataka mdahalo kati ya walimu wa vitabu na walimu wa kanda, watu waliosoma kwa kupitia kaseti zile na walimu waliosoma vitabu kama hivi, kwa sababu tunataka mdahalo hawa ambao wamesoma vitabu na sisi ambao tumesoma kwa kupitia nini hizi CD na kupitia kanda zile kaseti. Kabla jamani, haya mambo hayafai bwana, kwani wanaelewa? Mzee, hapa ilikuwa ni vurugu kweli. Sisi hatuogopi, na hapa tayari tumeshakuwa na wanajeshi wanatunga mkono, tumeshakuwa na mapolisi wanatunga mkono. Kilichobaki hapa sisi ni wakati wowote tunachukua nchi. Ambia jamani, mbona nyinyi majahili, hata dini hamjasoma? Hebu someni kwanza dini basi, alafu ndio mlete mambo ya nini yale mambo ya jihadi. Sema tutasoma mpaka lini bwana? Sisi tumeshasikiliza kanda, tumeshasikiliza mawaidha, inatosha hii elimu, tusome mpaka wapi? Naona eh? Kwa hiyo kusoma kwa utaratibu huo ni hatari sana. Kusoma kwa kusikiliza kanda, kusoma kwa kusoma vitabu hivi vilivyoandikwa Kiswahili ni hatari sana. Lakini kusoma kwa kukaa darasani kama hivi, elimu hii ukisoma bwana, hakuna mtu atakudanganya na wala hakuna mahala utateleza uende pabaya. Fahimtum? Falilmu la yu'khadhu min alkutubi mubasharatan, elimu haichukuliwi vitabu moja kwa moja. Falilmu la yu'khadhu min alkutubi, elimu haichukuliwi kwenye vitabu mubasharatan, moja kwa moja. Innamal kutubu, hakika vitabu, wasail ni nini jamani? Ni wasila, ni nyenzo, ni njia ya kuweza kuipata elimu. Amma haqiqatul ilmi, ama uhakika wa elimu, fa innaha tu'khadhu anil ulamai, hakika elimu inachukuliwa kwa wajuzi, hakika elimu inachukuliwa kwa maulama. Jilan ba'da jilin, wakati baada ya wakati, muda baada ya muda. Muda huu kuna mashekhe watakaofundisha na muda mwingine kutakuwa na mashekhe ambao wanafundisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wal kutubu inma hiya wasailu, na vitabu, na hakika si vinginevyo vitabu ni njia, ni nyenzo, litalabil ilmi, kwa ajili ya kuitafuta elimu. Leo unakwenda unanunua sherehe hii ya usulu thalatha, unaanza kuisoma wewe na unaifasiri unavyotaka wewe. Hujakaa kwa shekhe akakufasiria na akakutolea maelekezo. Yani utakachopatia ni kidogo sana, lakini mengi utaharibu. Kwa hiyo watu wanatakiwa kukaa kwa mashekhe wasome, wapate elimu ambayo itakuwa ina manufaa. Mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu kwa leo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.